Katiba yenu rasmi ni kila kitu kimo ndani, masuala mazima ya uwekezaji na kila kitu tayari kimeshakamilika. Serikali wameshawathibitishia mchakato wenu wa mabadiliko ndani ya klabu transformation sasa hivi imekamilika rasmi. Leo wametoka kulithibitisha hilo. Wana Simba, ni furaha iliyoje!
Na furaha kubwa kwa sababu kwanza mimi ni mwanachama namba 6507. Kwa maana haya yote yaliyokuwa yanatokea, kwa sababu kikubwa kilichochangia ni kutokuwa na transformation ambayo kuimalizia, na kama sasa imekwisha, nadhani Simba sasa tunakwenda wakati mzuri kuitengeneza Simba yetu. Ndio.
Mlikuwa mnahitaji kwa muda mrefu sana mpaka mwenyekiti tunasema mwekezaji wenu akawa anapiga kelele, lakini upande wa wanachama pia mlikuwa mnapiga kelele, lakini serikali imeitikia kilio chenu baada ya kutoka kwenye mkutano mkuu tu wa tarehe 30, mchakato ukaonekana unaenda mbio mbio na hatimaye umekamilika rasmi. Wana Simba, sasa ni zamu yenu sasa kusajili wanachama wapya na kuingia rasmi kwenye swala zima la uwekezaji.
Nadhani 27 Machi ndio wanachama wapya watapatikana. 27 Machi kuna wanachama wataingia na mtaji mkubwa wa Simba nadhani itakuwa ni wanachama ambao wataongeza kiasi cha mapato. Ndio. Ongeza wanachama wengine kuanzia tarehe 27 Machi mwaka huu tutapata wanachama wengine wengi ambao sasa mtaji mkubwa wa Simba ni wanachama. Tukiangalia upande wa mwekezaji tunakuwa na pesa, lakini sasa tukiangalia kama wanachama wanakuwa hakuna, tutakosa na sisi cha kwetu cha kuingiza pale.
Ni wazi sasa hivi tuseme kwamba ni Simba upande huu wanachama moja kwa moja nao utakuwa ni kama kampuni hivi ambayo itawekeza nguvu yake kule moja kwa moja kule ili kuungana na mwekezaji na upande wa wawekezaji, maana wawekezaji inaonekana ni wazi katiba ya sasa hivi inaruhusu wawekezaji ni wengi, sio mtu mmoja.
Nilichofurahia mimi katika kujaza wanachama ni kwamba ni kuingiza watu wengi zaidi na kuifanya Simba iwe na mtaji mkubwa. Na kingine ambacho kile nilikuomba kwamba hata upande wa Yanga kiwepo ni kwamba ni kulipa pesa pasipo kupita kwenye tawi au mahali pengine popote. Sasa hivi Simba tutakuwa tunalipa kadi na kadi zetu za wanachama na ada zetu za wanachama katika mitandao, na hatutalipa tena mambo ya kutafuta, tunakaa tunapiga foleni mpaka tupewe risiti ndio unaingia kwenye mkutano. Kwa hiyo mimi nilichofurahia kwanza ni hicho, na pili ile kadi moja kwa moja ina thamani kwa sababu ile kadi inaingia moja kwa moja kwenye akaunti, kwa hiyo unaweza ukapata chochote. Pia ni bima hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna faida wana Simba kuingia katika kuwa mwanachama wa Simba Sports Club.
Mnatamani nini kifanyike kwa haraka sana?
Tunavyotamani ni vingi, ikiwa ni kumalizia uwanja wa Bunju, Bunju nani Mo Arena ukaishe, ili na sisi tupate mapato kupitia Mo Arena. Ndio tunachohitaji zaidi. Cha pili, kufikiria sasa kuhitaji wachezaji zaidi wenye uwezo wa kuifanya Simba iwe Simba. Kwa sababu Simba kama ikizofika, wewe tukio umeliona we mwenyewe, ili hakuna kumweleza mtu. Simba ikiwa hoi, Tanzania yote iko hoi. Juzi kilichotokea tayari Simba imedondoka, vilabu vyote vimefanya nini?
Vimedondoka.
Tumerudi nyumbani. Tumerudi wapi?
Nyumbani.
Kwa hiyo Simba kama Simba, mimi ninaiombea sana Simba izidi kuendelea, na Simba ya wapinzani wetu nao wakaja kwenye mifumo wakaingia. Mimi huwa napenda nini? Tusipigane vita tu. Kitu ambacho mimi nakichukia kibaya zaidi, kwa sababu kwa muda mrefu ilikuwa kama ni utani wa Simba na Yanga. Sasa hivi uliingia kama uadui. Ingia kama uadui. Yanga anacheza, Simba anataka kutia mkono. Yanga, Simba anacheza, Yanga ingize mkono. Haya sasa.
Ni uadui huo, sio upinzani tena.
Huo ni uadui, sio upinzani tena. Unakuta sasa hata wakati ule sisi tunatoka hapa, uwanja wetu mkubwa ni Beni, uwanja wa Benjamin Mkapa. Ule ndio uwanja wetu tulikuwa tunautegemea, lakini tayari watu washaingiza maneno, tayari tunatakiwa twende Amani kule. Na tunakwenda Amani tunapoteza ile mechi. Lakini tungelichukua lile kombe, ni sifa kwa Tanzania, sifa kwa nchi yetu.
Bwana, umezungumzia Amani, New Amaan Complex, wenyewe wanaita Dar es Salaam Africans wanaita Guantanamo Bay.
Ndio.
Tarehe 1 mwezi wa 3 kinaenda kupigwa pale, dabi ya Kariakoo imehamishiwa kule rasmi ni sasa.
Ndio. Mimi dabi ya Kariakoo Huwa katika mipira mingi nayoiangalia, dabi ya Kariakoo nilianza kuifuatilia kuanzia miaka ya 75 nikiwa mdogo sana mpaka 76, 77 na kuendelea, ndipo nilipoanza kuijua Simba Sports Club. Na hizi dabi zina maana yake. Dabi inapokuwa dabi haina matokeo, matokeo yanauma, matokeo yana uchungu, lakini dabi kama dabi ina mambo mengi sana. Mpira unachezwa ndani na nje. Kwa hiyo nawasihi tu viongozi wa Simba tuiangalie hiyo dabi vizuri. Dabi niliyoishuhudia mimi mwenyewe ya mwaka 76, 77, mtani anakula goli 6, King Abdallah Kibadeni Mputa anaingia mara tatu na anapiga hat-trick. Ile ndio iliyonivutia mimi kuona Simba hawa ndio wale Simba na wahitaji, ingawa japo hawa watani wetu wametufunga mara nyingi kuliko wao, lakini sisi tunaongoza kwa kuwafunga magoli mengi. Ndio.
Bwana, tumeshuhudia sajili zilizofanyika ndani ya Simba na tayari kuna baadhi ya sajili zimeonekana ni wazi zimeanza kuleta ule umachuadi wa timu umeanza kuonekana, ukiwemo usajili wa Oula na Libasagie pamoja na urejeo wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Ndio.
Nickson Kibabage, ongezea hapo.
Niki Kibabage mchezaji mzuri, tangu awali Yanga hakuwahi kuwa mchezaji wao, yule mchezaji walikuwa wamemkopa, lakini Niki Kibabage anaingia Simba Sports Club, anampigia mamake mzazi, anafurahi. Unajua kitu bwana, mzazi akilizia, ndio maana unamuona Kibabage, Nickson Kibabage anacheza mpira mzuri. Angalia Clatous anakwenda Yanga, lakini mzee yule hakufurahi, anapigiwa simu na mwanae kwamba sasa narudi, I'm back to Simba Sports Club. Mzee anacheka, anafurahi. Kwa hiyo ni radhi za wazee wao, za wazazi wao zitawafanya wacheze mpira vizuri. Na tuna imani hiyo tu.
Unaiona wapi Simba yako?
Simba mimi naiona itafika mbali. Unajua Simba mara nyingi inawaza ni mashindano ya kimataifa. Hata hii dabi sio kwamba dabi ndio inayoitangaza Simba, hapana. Simba inawaza kimataifa, hadhi ya kimataifa. Simba sasa tunangoja tufanye kile tulichokifanya mwaka 74 cha kwenda nusu fainali, na ndicho ninachokifikiria kwa msimu unaokuja.